Uliza mtu swali, like, how did you manage to do this thing? Alafu mtu akakwambia ni God manze. And people really underestimate this statement, and people majority make fun of this statement, ni God. Like, don't tell us ni God, tuambie like which connection did you pull and stuff. Lakini sometimes that is the only answer, no explanation, no nothing. Ni God manze. How are you good people? I hope mko fiti, mmerudisha watoto shule na mkarudi back to mashughuli zenyu. Niko fiti pia. Yeah. As I had said earlier, ni God manze is not a cliche like many people might think. Ati sasa imesema imesema. That statement is underrated, if I may say so. Yeah. So, being admin the teacher, ninafunza religious education shule. So, in grade 5, kuna topic inaitwa God's Protection. Na kwa hii God's Protection, we always talk about the story of Moses and how he was rescued by Pharaoh's daughter. And fortunately, Imara Daima youth happened to record and shoot a song on the same topic. Nitaipitia tu kadogo, kama hujui yote utaenda tu uiwatch. Binti wake Farao kapata mtoto kwenye maji, kampa Yokebedi akamlea kwa malipo. Kumbe ni mamake akamfunza maagizo waliopewa Waisraeli kutunza. Musa, hapa sio kwenu, wewe ni Muisraeli, tunateswa hapa Misri, siku moja tutaondoka. Ni hayo mafunzo aliyopewa na mamake, kaamua mwenyewe kukata nasa za Farao, hapa sikai, sikai. Sasa naondoka nikutane na watu wangu, hapa sikai, sikai. Sasa naondoka niteseke na watu wangu. Yeah, hiyo ndio stanza na chorus. So for the full audio and video, enda tafuta Imara Daima AOI uone Binti wa Farao, that song. It is nicely done with good information to both the parents, the kids and everybody else. Yeah. So it makes my lesson much easier because we will sing that song during the lesson. Tukiingia hapo God's Protection, even my learners know, tukiingia God's Protection, which song are we singing? Utasikia wakisema Binti wa Farao. Yeah. So God's protection. Moses was protected without anybody else knowing. Actually, the mother got payment by taking care of her own son. Analipwa kuchunga mtoto, kulea mtoto wake. Hii ni God's work. Sasa hata hiyo unataka tueleze aje kama si God? And this brings me back to Admin the teacher and other teachers. Kama kuna watu wanajua ni God manze, it is teachers. These people can testify who God is through either the learners, through the management, through the parents, anybody who has been in contact with these people can testify that indeed inakwanga ni God manze. Because, okay, I'll give you a scenario. You are new to either a school or a class. Then, of course, change is inevitable and it happens. So, you are new to a school or a class, then, of Kuna the reaction ya the kids, the parents and also the management, because hawakujui pia wewe. Umetoka tu kwenye umetoka na mavitu zako. So leave alone the kids, leave alone the management. Let me be narrow down to the parents. Umefika, we ni mwalimu mgeni. Huyu mzazi hamjuani, you've never met before, not even in your dreams. Not even in the line ya kwenda reception ya harusi hamjawahi kutana, si kwa chama, hakuna mahali mmeonana. But then you'll find very unpredictable reactions. One, kuna wale they'll appreciate, they'll be like, oh, I'm glad we are new to each other, so we'll get to learn each other and get along. Yeah, that is now a noble parent. And then we have other parents, wale wa you've heard people say, huyu damu yangu na yeye imekatana. Ule mzazi sijui ni sura aliangalia tu ya mwalimu akaona like hii sura sijaipenda, and they are like huyo mwalimu amefanya, and it's day one, I've not even taught your child, you don't even know my name yet, hata tukikutana kwa barabara hauta ni recognize because hatujakuwa familiar, but for some reason I cannot tell why, utaanza tu umtaki huyo mwalimu. Umemkataa. Umemkataa. Unaona vile tunasemanga love at first sight. So huyu umemkataa at first sight. You don't know the teacher, you don't know her name or his name, you don't know the teacher's work, but ushamkataa. Yani, the blood is repelling. And suddenly you raise issues. Hapo ndio unapata mtoto asahau raba. Raba. Venye tu hiyo diary inaweza andikwa. And you're like, okay, it was just a rubber. And ni raba tu ya kufuta, alisahau. Venye tu utaambiwa mwalimu. We, unajua tumekuwa shule na mtu anakupigia hiyo essay kwa diary, alikuwa high school na hakupenda kuandika essay, alisumbua, ona tena bado inarudi back to teachers. Alisumbua mwalimu wa high school sana, never wrote the essays, amehangaisha walimu. Ndio huyu sasa anakutandikia a full essay kwa diary. Okay, it's okay, it's a concern and we appreciate. I have no bad blood with parents, but sometimes you just sit down and you're like, hey, no. Because, hey, okay, tell me why we've just met, it's a week. Hata mtoto wako mwenyewe hajanijua mimi kama mwalimu ama huyo mwenye ako hapo. But you already like, hey, no, my child hafanyi, hafanyi, hafanyi. Anyway, alafu inafika, now let's leave the complaints aside. Maybe you talk to the teacher or rather the management, then the issues zinakuwa sorted. Unakuja unatulia. Then this teacher anakaa na ule mtoto wako without holding a thing ya ile yenye ulimuanza na day one, ile ya hatred at first sight, sijui nitaita hatred ama tuite rebellion at first sight. Mtoto wako ana perform suddenly, mtoto wako anapenda shule, unarudi aje kwa ule mwalimu tena? Like, hey, teacher, mtoto wangu anafanya vizuri, she loves school, she actually misses you a lot. Alafu unataka uulize huyo mwalimu akupee jibu gani? Kama jibu haitakuwa ni God manze, unataka akujibu aje? Cause okay, Huyo mwalimu hata yeye hakukuwa kwenye huyo mtoto alikuwa, kwenye alitoka, but she or he did her part or his part, then you've seen the result. But anyway, to teachers, let me tell you one thing. There is nothing good like when a parent, or rather the management, or rather your fellow colleagues, fail to believe in you, and then God does it. You understand when I say God does it. And then suddenly, from nowhere, they start seeing the work of your hands ukisaidiwa na Mungu. Alafu inaonekana, inakuwa revealed, like your performance is the best, kids love you, kids love school, and then the rebellion at first sight inaisha. And you become, kama si grace ya Mungu, ni nini hiyo tutaita aje? Ni God manze. Yeah, ni God. Tutaeleza aje walimu? Hata wao wanaweza kuambia. They can even say in the comment section. Because how do you explain that? How? Utasema nini ingine? Ni hiyo tu ndio utasema. Anyway, we appreciate you so much, parents. We appreciate you, kids. We appreciate colleagues and the management. Yeah. It is life. It happens. But if you're a teacher and you don't put God first, trust me, no single day you'll ever say ni God manze. Because every day you'll be having issues and issues and issues. Yes, they happen, but then you'll never come out of them. Remember, we live in a world where we are different people from different areas with different attitude, with different perceptions. And some of us are very hard to unlearn things. We don't want to learn your new things. We don't want change. We want nothing to do with you. But then suddenly God does it. Mwalimu, unaambiangwa mwalimu ni kila kitu. Mwalimu ni mzazi, mwalimu ni daktari, mwalimu ni pastor, mwalimu ni lawyer, a defend sijui cases zenye hajui zimetoka wapi, a solve my issues. Wisdom lazima hakuwe nayo. Ni Suleimani mwalimu. Akuwe kila kitu. Akuwe politician, because the kids will be curious, wamuulize teacher, who is this, what happens here? Akuwe sijui ni astronomist ama wanaitwa aje. You have to know everything. A teacher is everything. How I wish that the society embraced the work of teachers. But then anyway, iko sawa. Even if you don't embrace it, they enjoy their work. And I'll repeat what I said earlier in my previous video. Teaching is not a profession. It is not a profession. If it was a profession, hata ingekuwa na watu. Haingekuwa na watu wa kuifanya. But what do we say? Ni God manze. See you in our next video.